Arsenal, you guys mna timu bwana, you guys are balling man. Nyie mna timu msimu huu, yaani unaiangalia Arsenal hii hapa mpaka unajiuliza, yani unajua ukiangalia unaona kabisa matokeo yanakuja, magoli yanakuja, kuna hiyo assurance ya ushindi. Nimeangalia second half yote, good performance, top top performance, a very comfortable win, chuma nne Leeds yanakaa. Kuna namna unaona, angalia mfano mzuri, goli la tatu, assist ya Martinelli kwa Gyökeres. Martinelli anakwenda anamchukua mtu walete kati. Angalia goli la Jesus, like namna ambavyo timu hii ina alternate uwanjani, you see kwamba kuna ka assurance, kuna ka uhakika fulani kama matokeo kapo, ka uhakika ka ushindi kapo. Nyie mna timu bwana, msimu huu bwana. These guys are balling my brother. Kudos to you Arsenal. Game leo imekuwa ni game nzuri pia kwao, chuma nne ni chuma nyingi sana na wame restore ile gap ya point 7. Kwa hiyo Man City ana kazi ya kushinda na yeye apunguze kurudisha gap kwenye points 4, which kwa Arsenal mambo yamekwenda vizuri, weekend imemalizika poa kabisa. Na overall nafikiri ukiangalia kwenye timu ya Arsenal kwa mfano kwenye game ya leo unaona kuna ile pressure fulani imeondoka kwa wachezaji, yani they are so comfortable, wanacheza wakiwa huru na mambo yanakwenda. Na uzuri ni kwamba sasa hivi hawana injuries, asilimia kubwa wachezaji wengi wamerudi. Kwa hiyo unaona kabisa wamekuja kupata kikosi chao chote katika kipindi ambacho ni kipindi sahihi sana, kipindi cha mwisho wa msimu bro. Ni tunguli peke yake ndizo ambazo zitawazuia Arsenal wasibebe ubingwa msimu huu hapa. Kudos to you guys man, you have a good team.